Unajua sasa unaweza patana na mtu na kuambia na struggle na tei, lakini unaweza elewa, huwezi anza kumuuliza ulijifundishia wapi pombe, because tunajua pombe inauzwa kila mahali. Ama ukutane na mtu akwambia na struggle na jaba, huwezi anza kumuuliza ulijifundishia wapi jaba? Hapana, tunajua jaba inauzwa kila mahali na jaba inakubalika Kenya. Ni different ukienda TZ. Tanzania, yani utapata tu kuna kijana tu mjinga hajafikisha 25 hata years, lakini ana struggle na jaba. Unashangaa kijana una struggle aje na kitu hata haiuzwi kwa nchi yenu. Sahii hapa Kenya unatembea, eh? Ukipata vijana wamekaa base, wanakaa useless, wanakula jaba, unaelewa jaba inakubalika na jaba ni cheap. Jaba ni 50 bob. Pombe pia unaweza elewa, pombe kuna hadi chang'aa. Kando ya hiyo, siku hizi kuna pombe mingi za kifedule fedule, hadi pombe za 50 bob. Unasikia hiyo chupa mzima inatoshana hivi ni chwani. So kuna vitu zingine ukikutana na mtu na usikie huyu mtu ana struggle na hii kitu, uta understand. Mi nashangaa kijana unaniambia yani una struggle na DB. Zile vitu mimi haufai hata kukubali hata kidogo God akutumie kama example ni DB. Guy, kama kuna kitu stima, kama kuna kitu fire ile unafaa kuona hivi utetemeke ni DB. Eh? Na ujue pia withdrawals za DB ni hatari. Unanipata? Withdrawals za DB si kama withdrawals za TI. DB unachanga hivi kwanza, hiyo wiki mzima unatetemeka kaka generator ya police station, usiku mzima una sweat. Yaani maisha ingine pathetic. Sa ile unaitumia unateseka, ukiiacha unateseka. Mi nawaambia kwa vitu zote zile, yani unafaa kuonaga hivi na uogope na ukimbie ni DB. Yaani kwanza unajua ndo unafaa kuwa kijana mjinga aje, mjinga aje ndo ujiingize huko. Mimi nasikianga story jamaa fulani hata kwa base ya DB. Kwanza zile base za DB za tao zile zinakwanga hapo hapo nyuma. Si unajua hizo base za DB ziko karibu na base za mapoko. Sasa jamaa anaenda huko kwa hizo base za DB na demu yake. Wamefuta DB, wamefuta DB, wameishiwa na pesa. Demu yake yule anamswagaga. Hata si demu, acha nisemeaje, baby mama. Ama hata nisiseme baby mama. Demu ule anamswagaga na amemzalia, wanaishi nyumba moja. Anaambia demu yake aende apigwe vitu ndo apate do ya DB. Imagine, na dem anaenda tu anaswagwa. Tao inauzwanga how much wanchwani. Ukienda shimoni pale ndo utauziwa so. Mm. Dem anaenda anaswagwa na anarudi wanavuta DB na chali yake. Niambieni, hata unajua kuna vitu zingine watu wa DB hufanya hata huwezi pata watu wa ngwai wakifanya. Unajua kuna zile vitu watu wa DB hufanya. Mtu ule tu anavutanga tu ngwai peke yake. Yaani nawaambia DB ni worse kushinda ngwai. Zile vitu tu mtu wa DB tu hufanya normal, huyu ni mse wa DB. Mtu wa ngwai hawezi fanya. Ati huyu ni mrasta. Sawa, watu wa ngwai hukuanga watu wa ufala. Lakini ni watu wa ufala, lakini hawezi fanya zile vitu watu wa DB wanafanya. Ndio ujue DB ni hatari. Kwanza DB mnafaa kujua hawa wagondi wote watao wa snatching ni wa DB ama wagondi. Kwanza anytime utatokelezewa tu na vijana wanakaa waezi afford bunduki, because mwisho wa bunduki pia kusema ukweli ameinvest, ameinunua, unanipata? Na mgondi pia ndo akushoot. Mgondi akiwa na gun ndo akushoot, yani umesumbua huyo mgondi mbaya, because kusema ukweli mtu yote ashaibiwa na wagondi. Wagondi wakiingia mahali waseme "Mikono juu, toeni simu," si utoe tu simu upatiane, ni ngumu sana. Unanipata? Mgondi akufanyie kitu, atachukua tu tenje yako kama ametengeza. Lakini anytime umeatakiwa hivi na vijana wanakaa waezi afford bunduki, unajua hawajajipanga, ni wachafu wachafu, wamevaa open, alafu nguo zao zinakuanga black. Watu wa DB wanakaanga tu ni watu wa black. Hata mchana unaweza ona mtu wa DB ni mchana hivi, jua imewaka, lakini ni black. Alafu uone tu amekutolea hivi na kuambia usijaribu hata kukoa. Hao ndo wanakudunganga hivi kisu hata 67 cha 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 cha. Ushasikia ule msee amedungwa kisu pa pa pa, yaani mtu amedungwa mavisu. Hao ndo watu wa DB. Acheki na wewe, nakwambia addiction zingine naweza elewa, lakini kijana umeamua tu ingizie mambo ya DB, hiyo ni hatari. Na mnafaa kujua watu wa DB 70% ni machokora. Eh? Wengi wao kwanza wanaanzanga kama si machokora, lakini ni addiction.
Unanipata? Unaona hata mtu wa jaba anauzanga vitu zake polepole. Mtu wa jaba huuza vitu zake polepole. Mtu wa DB hakunaga hiyo ati polepole. Angalieni, alafu DB pia inakuanga na ufala ingine. Hakuna kitu inapenda watu wamesoma kama DB. Guy, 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 guy. Watu wamesoma, sijui wameenda university, sijui DB inapenda hao watu mbaya. Eh? Yaani kama niseme ni addiction zote, hapana. Muguka huchukua hadi watu wajasoma. Muguka ndo hata watu wajinga hukula. Hiyo ni ile Muguka ni ile addiction nimeona kila mtu anapenda. Hakuna cha class because unaweza pata mtu anakula muguka na enzi kabisa, anaogopa hiyo mambo ya DB kabisa. Unanipata? Hata apendi sigara na apendi bangi. Yaani muguka ni addiction ya watu wote, kila mtu, kila mtu chakas. Haya. Pombe watu wamesoma kidogo na wajinga. DB hata kama ni mtu hajasoma lakini ni smart, yani tu ni watu tu wajanja. Eh. Na watu wa DB, mimi sijaiona mtu wa DB amekufa tu kifo. Ati mtu anatumia DB na anaishi huku nje. Sijaiona mtu anatumia DB huku nje na anakufa tu kifo soft. Unaona kama chizi, unaona utapata chizi amevuta mabangi vile mimi huambia, amelala tu unapatikana hapo eh? Ameenda hivyo. Mtu wa pombe unaweza patikana amelala kwa mtaro, yani hivyo tu, makifo zingine soft soft za usingizi. Watu wa DBC because hakuna venye unaweza tumia DB ukose kuwa mwizi. So wengi wao hukufa na hiyo mob, na sasa hiyo wanapigwa hata mob. Wewe unacheza ndani yako na akili timamu, anasnatch tu hivi kitu tao na anatoroka, na tao mnajua kumejaa hivi watu, anachuna mtu chain ama earring na anaepa, na mnajua kumejaa watu. Unafikiri ni mtu ako na akili timamu anaweza fanya kitu kama hiyo? Zii. Huyo mtu kwanza, watu wa DB, mimi nawaambia zile mavitu ati vile mtu kwa jaba na amevuta maatire na amekunywa na una sijui madinosaur. Watu wa DB hata wana, yaani watu wa DB wanaishi world ingine, hata ikipelekwa kwa universe za Marvel haiwezi exist because tu mtu atasnatch hivi simu kwa gari na anajua watu watasema mwizi mwizi, lakini amesnatch na anajua atahepa, anapigwa, anaamka tu, si mnaonaga? Hmm? Na kwanza sasa shida, wacheni niwaambie sasa kwa nini hata nimeleta hii story. Mnajua ama vijana, hii DB imekuwa inaanza kuwa serious issue because kitambo ni hao machokora tu, yani watu ilikuanga iko watu wanaivuta, lakini si kama sahi. Ama vijana wote wana nini, wanaibiana matenje na nduthi ni watu wa DB. Unaona, kwanza hao wanavuta cocktail, wanachukua DB wanaweka tu shada kidogo na fegi. Mm. Ni sad sana yani, addiction zingine hatari because hata nyinyi niwaulize, ni nani tu ako na akili timamu anaweza kuwa na pikipiki? Pikipiki saa hii hata ukisimama tu hapa nje hata wapi utapata customer. Nani saa hii anaweza kuwa na pikipiki lakini anaamua tu apepane asnatch tenje? So unaona huyo si mtu anafikiria vizuri. Niseme na huyo mtu tu anaona kwanza mta notice kitu moja, watu wa DB wale wibi anatao saa ya rush hour. Unajua hii kwangi ati saa zingine ati kwangi ati hiyo masaa 6 ati masaa 7 ati saa ile tao. Unajua kuna saa ingine tu unatembea tao, watu hawako wengi kwa streets, hawako wengi. Huyu bi ana saa ya rush hour. Unafikiri huyo mtu ako na akili timamu bro?